Ally, wanawake wamemharibu sana, anapenda sana masize.
Mimi unajua nina damu ya kupendwa na mademu sana. Unajua wanawake hata mwanamke aliyepoteza. Yaani wewe kama ni demu, mimi na huyo ni demu utakuwa ananitaka lakini kafeli. Yaani asizunguke sana. Na nini? Anifollow Instagram alinipishe underscore. Afa nifuate inbox. Tutamaliza, ache kujizungusha zungusha. Kwanza rafiki wa kwanza nomhitaji. Awe anaweza kunikosoa mimi asiniogope na kunihofia. Yaani awe ananishauri, ananiongezea kitu ambacho kimapungufu yangu nao, ananiongezea tayari kitu kilichopungua.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Ally Nipishe mbele ya kamera ambayo unamuona this time ana project inaitwa Kamwambie. Mwambie, mwambie, tunamwambia mwambiaje. Karibu sana ukaweza kufahamu kile ambacho nitazungumza na Ally Nipishe, moja kati ya tunasema talented boy kwenye muziki wa Bongo Flava. Naamini mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava wanaamini kile ambacho kipo ndani yake Ally Nipishe. Ally, uko poa ndugu yangu?
Mimi niko poa sana.
Mungu mwema.
Mungu ani asifiwe.
Kimya kimya kimya, lakini mwambie. Sasa tumwambie kwamba nipo au tumwambie kama tunawaambia nini?
Amwambie washajua maana yake. Yaani kwamba wewe tuzungumzie kuhusu la ukimya, si ndio? Alafu nimeachia ngoma mwambie. Mimi ndo kawaida yangu. Kwa sababu mwambie kama mwambie ni nyimbo ambayo ilikuwa ni special sana. Umeelewa? Kwa hiyo ukimya, mtu binadamu wa kawaida akakaa tu kimya akaamua kufanya akafanya. Kwa hiyo ukimya wangu ndo mwambie. Yeah.
Sababu za ukimya wako, mtu akisema sasa kwa nini ulikaa kimya na umekuja sasa hivi?
Okay. Unajua mimi bwana, mimi nina mambo mengi sana. Ushindana na mimi mjini utahangaika.
Yaani una mambo mengi.
Mimi uniwezi. Yaani mimi nina mambo mengi. Music nafanya. Na nina mambo yangu mengine ya biashara, vitu vingine nafanya. Yeah.
Kwa hiyo kimya cha muziki kutokana pia na mambo yako mengi mengi.
Mengi sana.
Biashara zipi ambazo Ally Nipishe anazifanya nje na biashara ya muziki?
Ningekwambia utaanguka mdogo wangu. Wewe sitaki hata kujua. Wewe jua tunafanya biashara. Relax.
Tunafanya biashara.
Relax tu.
Sawa Ally bwana, umekaa kimya kwenye muziki, naamini kukaa kwako kimya na kutuletea mwambie kuna kitu ambacho ulikaa ukakitazama kwenye game ya Bongo Flava. Mtazamo wako kwa muziki haswa mzima Bongo Flava, na ukaona kwamba ngoja sasa niwakie mwambie, ni kitu gani ambacho unakiona labda kwenye muziki wa Bongo Flava ambao upo sasa hivi labda tofauti kidogo na miaka kadhaa ambayo ndo ulikuwa unakuja kwenye game?
Hamna tofauti yoyote, ni miaka tu imeenda, mambo yameboreshwa, kuna vitu vimeongezeka. Kwa hiyo mimi wananitaga kiraka, naishi nao tu.
Wote pale.
Popote mimi naishi nao. Kwa hiyo tofauti ipo kwa sababu 2013, 14, 15 mpaka 21. Sidhani kama hata kama mtu ana t-shirt yake anaweza kaa nao mpaka leo. Haiwezekani. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida tu. Mabadiliko yapo, lakini ambayo kwa mimi naweza yaani mimi unajua naweza nikasema mimi, unamjua Kinyonga? Unamjuaga?
Kinyonga namjua.
Unamjua vizuri?
Namjua vizuri.
Ana sifa gani?
Kinyonga yani mwendo wake wa kunyata ule kwanza, kubadilika badilika rangi.
It's me. Yeah.
Unanyata, una change.
Ni mimi nakwambia sasa. Dunia itabadilika.
Ally, umeniambia kwamba ukimya wako ni kutokana pia na vitu vyako vya kimaisha vingine ambavyo unavifanya, biashara na nini. Lakini tofauti na story ambazo mimi nakutana nazo kitaani. Story ya kwanza ambayo nakutana nayo ni kwamba Ally amekuwa mlevi sana. Anashinda kwenye sehemu za baa, yani anakuwa muda wote anakuwa amepombeka. Ni story ambayo nakutana nayo sana. Ally, wanawake wamemharibu sana. Anapenda sana masista zetu. Ni story mbili ambazo huwa nakutana nazo sana. Hizi story zipoje?
Wewe ukiniangalia ilivyo, mimi mtu mlevi aweza kuwa kama mimi? Uweza kupanga nyumba kama hiyo ukalipa kodi? Mtu mlevi anaweza? Mimi nakunywa wine kwangu ndani. Wine. Wine ninakunywa mimi. Na rafiki yangu kwa South Africa, siku nitakutagi, yani nitawatagi nyote afu mtaona kinywaji ambacho mimi natumiwa kuja kunywa hapa Bongo. Sikai kanywa mimi mapombe ajabu ajabu. Wewe si unaniona nilivyo?
Kitambi nini?
Kisha kamera waone hao. Unaona? Afu utazungusha kidogo nyumba yangu ataiona ilivyo. Kwa mimi watu wakiongea hivyo mimi wala sijali. Tena ukiniongea sasa akaongea hivyo, ndo nini sasa? Haya kashaongea nakula vitu, ndo nini alafu?
Yaani ushaongea na kunywa pombe.
Haya nakunywa sasa. Nakunywa. Haya ndo nini sasa? Hapo ladies tusiwe wanafiki. Mimi mtoto mimi yani mimi cha kwanza. Wakati niko mdogo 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 tu niko darasa la 6 hivi. Mimi unajua nina damu ya kupendwa na mademu sana. Unajua? Kwa hiyo labda huyo mtu alisema mimi na mtu wa mademu labda yeye mwenyewe labda ananikubali. Alisema hivi kwanza mwanaume mwanamke huyo kwa mimi napenda mademu.
Yaani story ambazo zipo unakuta mwanaume au kwenye mitandao watu wanaandika kwamba huyu Ally yuko wapi, mwingine unakuta na comment kwamba bwana pombe zimempoteza
Sijapotezwa wanawake.
wanawake.
Hata mwanamke aliyepoteza. Yaani wewe kama ni demu, mimi na huyo ni demu utakuwa ananitaka lakini kafeli. Yaani asizunguke sana. Na nini? Anifollow Instagram alinipishe underscore. Afa nifuate inbox. Tutamaliza, ache kujizungusha zungusha.
Upande wako wa mahusiano hapo hapo ili tujue kwamba pengine anakutaka lakini wanashindwa shindwa yeye. Una mahusiano yako ambayo upo nayo, yani labda umeoa hali au nini, au upo tu na mpenzi wako ambaye upo unaishi naye au unaishi kibachela mzee?
Sio sionaga niko na washikaji. Tupo washikaji.
Hapo nimekuta washikaji ndio najiuliza sasa kwamba nyumba kubwa hii inakosa mama.
Ndio tunaishi hivi sasa. Kwa hiyo mama da sijajua, yani sijapanga, lakini mimi siwajua tena. Haya mama achana, lakini tunaishi wenyewe.
Sababu zipi ambazo labda zinaweza zikakupa uzito kidogo kwenye kumchukua mwanamke uishi naye kwa sasa hivi?
Hamna uzito. Mwanamke anahitaji malezi na matunzo. Mimi naweza kumlea mwanamke, naweza kumtunza mwanamke. Umeelewa? Kwa hiyo tu ni yaani ni mimi mwenyewe tu kujiamulia, kwa sababu unajua mimi nilishawahi kuoa. Kama una hiyo habari. Nilishawahi kuoa.
Na ndoa ikavunjika.
Na experience kubwa. Haikuvunjika, ilitokea bahati mbaya. Ila haikuvunjika. Ila ilitokea bahati mbaya tukaachana. Kwa hiyo na experience ya kuishi na mwanamke. Kwa hiyo sitaki kumchukua mtoto wa mtu nje nikae, kwa sababu bado kila kitu ni mipango. Unajua, usipende kuiga, kamuiga mtu fulani wakati yeye ana kitu chake kichwani, una kitu chake kichwani. Akiwa wanawake ni hadi the first kwanza. Lazima ni wao ni muhimu kwetu. Yeah.
Kitu gani au tabia gani ambazo huwa ukiziona kwa mtoto wa kike kama alinipisha hivi na kama mwanaume fulani hivi fresh tu lijai na ambayo unajielewa huwa huzipendi na zinakuchukiza sana hizo tabia za mwanamke ukiziona?
Sipendi mwanamke awe na maneno mengi. Alafu sipendi mwanamke mchafu. Ushakutana na wanawake akifanya hivi. Ushakutana na kipindi kuna kipindi cha nyuma nilishakutana na daladala mwaka 2015, nikakutana na dada mmoja pini. Akasema ai mtoto vipi? Lakini kwa sina vyangu, si unajua tukiwetu tuna aso ni. Sasa unajua kuna dada kwa sasa kushika viti hivi, alafu kuna zile za nikacheki kwa hapa hivi. Kwa hiyo sipendi mwanamke mchafu, sipendi mwanamke wa kuongea ongea sana. So ndio mimi mwenyewe smart. Yeah. Yeah.
Washikaji, ni tabia zipi za washikaji ambazo ushakutana nazo alafu mpaka leo ukiziona unaona kabisa da, mshikaji anazingua huyu mieyushi?
Sipendi mshikaji wangu mimi awe anapenda klabu ovyo ovyo tu, anapenda mastarehe bila mipango. Mimi marafiki zangu wote ma genius. Umeelewa? Ndio maana mimi najiamini sana. Hata ninavyoongea hivi naongea kwa experience. Kwa hiyo marafiki zangu wote ma genius. Kwanza rafiki wa kwanza ninamhitaji awe anaweza kunikosoa mimi asiniogope na kunihofia. Wa pili awe anaweza kuniambiaga tukienda studio labda tuna rekodi ngoma, aniambie kwamba nyimbo, yani awe ananishauri, ananiongezea kitu ambacho kimapungufu yangu nao, ananiongezea tayari kile kitu kilichopungua. Cha tatu, rafiki yangu lazima awe na hela.
Rafiki ambaye hana hela.
Yaani atapata tabu na mimi kwa sababu siwezi kuwa na rafiki ambaye mimi nikifeli yeye hawezi kusaidia. Yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Na kama yupo anajiona hivyo na asije, naondoke.
Akalie mbali.
Akakae huko.
Naamini kuna maisha ambayo unayaona ya watu ambao nyie mpo kwenye industry ya music, mtu mwingine anafanya sanaa nyingine anaigiza, lakini ni mtu maarufu. Kuna tabia ambazo huwa unaziona za hawa watu ambao kwa group moja nao, aidha wasanii au waigizaji kwenye sanaa zingine kama ambavyo unafanya kwenye industry kwa ujumla. Ni tabia zipi ambazo huwa watu maarufu wa kiume unaona wanazifanya, alafu wewe kama msanii mwenzao unaona washikaji wanazingua?
Hapana. Hiyo ni lifestyle ya mtu. Ndio kama mimi ninavyokuambia, mimi huwezi kunikuta club wala huwezi kunikuta bar, huwezi kunikuta sehemu yote katika maisha yako wewe. Sasa ndio maana hata ulivyoniuliza ile swali la kwanza nikakwambia sasa haya, akasema hivyo ndo nani? Mwanamke mwanaume. Kwa hiyo kuna tabia za mtu tangia hata hajawa hata star. Kuna mtu, yani mtu akiwa star ana tabia zake special. Mimi tangia hata sijatoka, akiwa kwa mimi mtu wa kukaa ndani, napenda sana kukaa na washikaji ndani kufanya mambo yangu. Kwa hiyo ndio niko hivyo. Kwa hiyo maisha ya mtu mwingine siwezi kuyazungumzia hapa. Labda mtu kishazoea kukaa zake, labda tabia yake ni mbaya, lakini labda wewe ukaiona mbaya kwake ni nzuri. Unaweza kuona wewe nzuri, kumbe kwake kwa mtu mwingine ni mbaya. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia hiyo.
Tupo na Gigy Money, tupo na Amber Lulu, tupo na Tunda Cappuccino. Tunataka Tengeneze siku moja ya lunch ambayo mmoja atoke lunch na Ally Nipishe. Kati yao watatu nani mmoja ambaye unaweza ukamchagua?
Gigy Money. Gigy Money mwanangu sana ujue. Unajua kwa sababu Gigy Money mwanangu. Mimi Gigy Money wakati nafanya, nakumbuka nilikuwa nafanya show Club Kakara Kigamboni. Yeye ni mtu alinisupport, yeye alinisupport mimi unajua.
Kakala.
Lakini ndo kipindi kidogo, lakini mpaka sasa naweza kumpigia simu, sema nimekata tu kidogo sababu mambo yalikuwa mengi. Lakini Gigy Money msimuone hivi ana makelele mengi, ana heshima yule kuliko chochote. Ukimtibua atakutibua. Yaani yule kama mimi tu akili zake. Kwa hiyo mimi Gigy Money naweza ngatoka naye.
Mnaenda sawa, mnaenda sawa, ukimtibua una
Atakutibua. Yeah.
sawa bwana, tunapiga story nyingi lakini sasa hivi tupo na Mwambie. Video kali sana kwa sababu nimeshuhudia. Ngoma kali sana. Tutarejea kumuona sasa spidi hii ya goma kama hili Ally Nipishe, au tena ndo utaamua kuwa na biashara zako tena kwa
Na ngoma 5. Yaani hapa sasa zilizobaki kutoka ni 4. Umeelewa? Unajua naongea na wasemaga wenyewe wazungu experience, confidence, yani na confidence. Kwa hiyo ngoma zipo. Cha msingi kumbe anadua tu na afya njema kwa sababu ya Mungu mengi. Lakini ngoma zipo, ni balaa. Ni balaa.
wasubiri wenyewe.
Wananiamini wenyewe kwanza. Yaani wanaoniangalia hapa sasa hivi anajua yule anamaanisha naongea. Yeah.
Sawa, kuna yule shabiki yako ambaye anatamani sana Mwambie, hajaisikia labda bado, au hizo project nne zilizobaki, anataka mzee aweke notification tuzikidondoka yupo nazo kwenye social media. Ally Nipishe anapatikanaje? YouTube, Instagram na wapi?
YouTube unaandika tu Ally Nipishe. Post zangu zote zitakuja. Andika Ally Nipishe, Mwambie kama unataka uone hiyo nyimbo Mwambie ambayo nimeachia sasa hivi na kama siku ya tatu. Andika tu Ally Nipishe YouTube, Mwambie. Basi utaiona nyimbo. Lakini Instagram unaandika Ally Nipishe underscore. Facebook Ally Nipishe. Yeah.
Sawa ndugu yangu, mimi nakushukuru bwana kwa time yako. Wale wanaosema Ali mitungi sana sasa au madem sasa.
Waache waseme. Mimi wenzako mimi watu washasemwa sana. Mimi nimesema kuliko watu waliosema. Yaani mtu mwenyewe akisemaga hivyo huyo ni mnafiki. Kwa sababu watu wanaozunguka mimi katika maisha yangu wenyewe wanajua. Wenyewe wanajua kwamba maisha. Alafu mimi la kwanza zamani ndo naogopa ogopa kwamba hivi ningesema hivi itakuwaje? Mimi nisha kuzushiwa kabisa, nimefanyia upasuaji sua nini, babangu akatoka shamba huko Tanga kuja mjini kunitafuta. Kuna mtu alikaa tu akaandika, alimpisha kafanywa, kapata ajali, kafanywa upasuaji mkubwa. Kwa hiyo vitu vya kawaida.
Sawa ndugu yangu bwana, mimi nakuacha uchague mwenyewe, kama nikamwambie, kama utataka kidogo ladha kidogo yote wape wanao, maana ndo wanao kusupport.
Mimi naambia tu mashabiki zangu ndani ya Jicho la Uswazi saizi, mwambie liko YouTube, liko sehemu zote ambazo unahisi kwamba hapo unaweza kupata ngoma au muziki kwa kusikiliza muziki wa mtu yoyote, msanii yoyote. Na mwambie liko kokote. Kwa hiyo ingia YouTube angalia, na kazi nyingine zinafuata. Mimi na respect sana kwa mapokezi makubwa mlionionyesha. Nizoeeni na maneno sana, ni mtu wa Tanga. Nizoeeni. Kikubwa support yenu. Nawapenda sana. Sawa nilivyo tanga tanga, alinicheka kutwa moyo kusononeka, ili mpara mwambie sijafa wala sina mpango.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.